Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Wiki iliyoisha nadhani Dar es Salaam Young Africa walipoteza dhidi ya River United pale kwa Mkapa, na Jumapili hii inayokuja Yanga anaenda kupindua meza, wenyewe wanasema hivyo.
Ndio.
Wewe kama shabiki wa Simba BAMBO, unaiona kweli Yanga anaweza katoboa Nigeria?
Yaani mimi nashangaa sana kwa sababu kwamba walikuja hapa nyumbani hawakuweza kuwafunga, alafu katika hatihati yangu nimesikia kuna kama wachezaji watano walikuwa wamembikiziwa corona. Umenielewa? Na dokta wao unasikia akapigwa lungu. Sasa sijui mapokezi huko yatakuwaje. Unanielewa? Na wenyewe washazungumza kwamba tutawapokea kama mlivyo tupokea. Ogopa mtu ambaye anazungumza kabisa namna hiyo. Kwa hiyo mimi nafikiri kule ni kwenda na kapo. Kwenda na kapo na bandeji pia.
Maana gani? Kwa maana gani tukwenda na kapo na bandeji?
Ni migoli tu. Kama amekufunga nyumbani kwa kule nyumbani kule kwake si unakuwa punga tu. Yaani kule nyumbani kwake unakuwa una jinsi kama umeshindwa kukazana hapa nyumbani na wachezaji watano wameonekana sijui corona kwa jinsi nilivyosikia. Na dokta wao pia akapigwa lungu. Tumeonaona katika namna gani. Sasa sijajua mapokezi kule si yatakuwa moto juu ya moto.
Sema BAMBO, kuna timu mbalimbali duniani sio kupindua meza kibabe na wanapiga mwingi sana. Huenda Yanga akashinda goli tatu.
Ndio.
I think kwamba Yanga anaweza kupindua meza kibabe kama Tanzania tunavyozania.
Hawezi kupindua kwa sababu wachezaji wake ni wale wale used. Wale wale wa siku zote, nafikiri ndio wale tu wao ambao walisema wamewasajili wapya, wengi wanahenka. Umeona? Kama huyu Shabani sijui Mayele nani, nasikia anamtoki. Umeona? Akibabuliwa na mpira tu ambavu lazima afumue ushuzi. Kwa hiyo ni vitu tabu bado umejadili, lakini umesajili utumbo, bado kazi ipo. Kwa kweli bado atakaa benchi mpaka mwisho wa siku.
BAMBO, unadhani Haji Manara zile tambo ambazo alikuwa anatamba nazo wakati yuko Simba sasa hivi atatamba vile vile? Simba ilikuwa ni nzuri au Haji ndo alikuwa anasababisha Simba ionekane nzuri?
Yule alikuwa anatoa toa tu nani yake tu utumbo wake, kwa sababu wewe huwezi kusema mimi hela sihitaji, nina allergy nayo. Lakini juzi juzi hapa kazungumza kwamba ukisikia mkataba wangu niliosaini huku hakuna mtu atakayekataa kusaini. Kwa hiyo kwamba bado haelewi nini anachoongea. Alichozungumza juzi anashindwa kuzungumza tena kesho, kwamba anashindwa kuedit. Kwa sababu gani? Sio mkweli, ni muongo yule.
Okay, neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba jamani, tuamke. Kuanzia vijijini huko wapi huko Dundangulu Interior, jamani tuamke. Kwanza kuwa katika timu sasa, kama unakuwa katika mambo mengine yoyote, kwamba katika chama kimoja cha watu pamoja au vikoba vya aina moja, tunatambuana, tunaweza tukasaidiana, tukafaana, kujuana vizuri. Kwa hiyo Simba, usitembee kifua mbele, usiogope kusema mimi niko Simba mbele ya watu. Hata mwanamama kama umeolewa huko, sema mimi niko Simba.
Lakini nao kama umekuwa mkubwa hivi, watu wanadiriki kusema kwamba huenda Simba na Yanga ushabiki wao kwa mkubwa kama Al Ahly na Zamalek. Do you think ni kwamba ushabiki wa Simba na Yanga utakuwa mkali kama Al Ahly na Zamalek? Na ni vita kweli kweli.
Ni mkubwa, unakuwa mkubwa kwa sababu ya maendeleo. Zamani tulikuwa tunafanya tu kama hobi na mapenzi tu ya nani, lakini sasa hivi kuna vitu ambavyo vipo, timu ambayo inafanya vizuri inaishi vizuri, wachezaji hawana shida. Lakini ukiangalia timu ambayo kidogo mambo yamekuwa magumu, unaona wachezaji mara wengine wanachukuliwa kwenye timu yenu wanauzwa. Hii yote sababu ya unyonge wa kifedha. Lakini kama mambo yanaenda kifedha, ndio maana unakuta sasa hizi upinzani ni wa kweli, lakini sio wa kuzuliana kama zamani. Zamani kulikuwa hakuna fedha, watu walikuwa wanapeana mishipa. Lakini sasa hivi watu wanafanya ushabiki wa pesa. Haya.
Jina la Makolokolo ndio jina ambao mashabiki wapinzani ama watani zenu wamewapa timu.
Yaani makolokolo ni makolonya, yani kwamba material mavitus. Yani kuna mambo mengi sana Simba, kuna vitu vingi. Kwa hiyo lazima uyaone vitu kama hivyo, kwa sababu kwamba tuko tajiri, tumejaa.
Okay.
Unaelewa? Tuna vitu vingi vya kufanya, mwekezaji wetu pia ana vitu vyake vingi. Kwa hiyo usimpangie nini afanye. Jezi haichezi mpira, ila matangazo ni muhimu pia. Yeah.
BAMBO, wiki iliyoisha nadhani Dar es Salaam Young Africa walipoteza dhidi ya River United pale kwa Mkapa, na Jumapili hii inayokuja Yanga anaenda kupindua meza, wenyewe wanasema hivyo.
Ndio.
Wewe kama shabiki wa Simba BAMBO, unaiona kweli Yanga anaweza katoboa Nigeria?
Yaani mimi nashangaa sana kwa sababu kwamba walikuja hapa nyumbani Hawakuweza kuwafunga. Alafu katika hatihati yangu nimesikia kuna kama wachezaji watano walikuwa wamebambikiziwa corona. Umenielewa? Na dokta wao unasikia akapigwa lungu. Sasa sijui mapokezi huko yatakuwaje. Unanielewa? Na wenyewe washazungumza kwamba tutawapokea kama mlivyo tupokea. Ogopa mtu ambaye anazungumza kabisa namna hiyo. Kwa hiyo mimi nafikiri kule ni kwenda na kapo. Kwenda na kapo na bandeji pia.
Kwa maana gani? Kwa maana gani tukwenda na kapo na bandeji?
Ni migoli tu. Kama amekufunga nyumbani kwa kule nyumbani kule kwake si unakuwa punga tu. Yaani kule nyumbani kwake unakuwa una jinsi. Kama umeshindwa kukazana hapa nyumbani na wachezaji watano wameonekana sijui corona kwa jinsi nilivyosikia. Na dokta wao pia akapigwa lungu. Tumeonaona katika namna gani. Sasa sijajua mapokezi kule si yatakuwa moto juu ya moto.
Sema Bambo, kuna timu mbalimbali duniani sio kupindua meza kibabe na wanapiga mwingi sana. Huenda Yanga akashinda goli tatu.
Ndio.
I think kwamba Yanga anaweza kupindua meza kibabe kama Tanzania tunavyozania.
Hawezi kupindua kwa sababu wachezaji wake ni wale wale used. Wale wale wa siku zote, nafikiri ndio wale tu wao ambao walisema wamewasajili wapya, wengi wanahenka. Umeona? Kama huyu Shabani sijui Mayele nani, nasikia anamtoki. Umeona? Akibabuliwa na mpira tu ambavyo lazima afumue ushuzi. Kwa hiyo ni vitu tabu bado umejadili, lakini umesajili utumbo, bado kazi ipo. Kwa kweli bado atakaa benchi mpaka mwisho wa siku.
BAMBO, unadhani Haji Manara zile tambo ambazo alikuwa anatamba nazo wakati yuko Simba sasa hivi atatamba vile vile? Simba ilikuwa ni nzuri au Haji ndo alikuwa anasababisha Simba ionekane nzuri?
Yule alikuwa anatoa toa tu nani yake tu utumbo wake, kwa sababu wewe huwezi kusema mimi hela sihitaji, nina allergy nayo. Lakini juzi juzi hapa kazungumza kwamba ukisikia mkataba wangu niliosaini huku hakuna mtu atakayekataa kusaini. Kwa hiyo kwamba bado haelewi nini anachoongea. Alichozungumza juzi anashindwa kuzungumza tena kesho, kwamba anashindwa kuedit. Kwa sababu gani? Sio mkweli, ni muongo yule.
Okay, neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba jamani, tuamke. Kuanzia vijijini huko wapi huko Dundangulu, Intilia, jamani tuamke. Kwanza kuwa katika timu sasa, kama unakuwa katika mambo mengine yoyote, kwamba katika chama kimoja cha watu pamoja au vikoba vya aina moja, tunatambuana, tunaweza tukasaidiana, tukafaana, kujuana vizuri. Kwa hiyo Simba, usitembee kifua mbele, usiogope kusema mimi niko Simba mbele ya watu. Hata mwanamama kama umeolewa huko, sema mimi niko Simba.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.